Au haijifuti?
Ilifutwa ya kwako, ilifutwa nadhani eh?
Labda nyie mlifuta kwa sababu maanake mimi hata barua yenyewe sina.
Ya kufuta.
Nimeisikia.
Lakini unayo barua ya kupewa.
Nina barua ya kupewa, nina kiapo, lakini sina barua, sijaona hata barua yenyewe ya kufuta.
Ndio. Kwa hiyo wewe bado ni balozi.
Ndio maana watu wananiita bado balozi.
Rangi ya passport unayotumia manake nyekundu.
Ninayo nyekundu. Nyekundu.
Basi uko vizuri, basi uko vizuri.
Bado na unaitumia?
Naitumia, kwa nini situmie?
Kwa maana nyekundu ni nini sasa kwa nyinyi watu mnaojua jua?
Mambo diplomatic, yani kuna
Diplomatic.
Kwani sio nyeusi tena?
ukipita pita huko.
Hapana, diplomatic ni nyekundu.
Nyeusi ni nani? Au nyeusi hakuna?
Hapana, nyeusi
Tazama sisi watu wa chini sasa tulivyokuwa hatujui mambo.
hakuna.
Dokta, kwa sababu ya muda, hizi dakika 5 6 tulizokuwa nazo kabla hatujakwenda kwenye habari, alafu baadaye tukijaliwa tutarudi tena
5.
Ndiyo.
tuzungumze. Umekwenda kwenye ubunge kwa tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo baada ya utaratibu wa kura za maoni kukuondoa, na wananchi nadhani pia walikuambia sisi tunataka wewe mbunge, vyovyote utatumia njia gani kuwa mbunge.
Bado.
Ukawa mbunge, yakaenda, tukakusikia hapa katikati, mambo mengi sana yakapita. Kuna wakati ulipata kuumia kwenye maandamano, tuliona wakati ulipata kuvunjika.
Hapana. Mkutano wangu mkono wangu ulivunjika, nilianguka pale Mwanza wakati naanza kampeni ya urais.
Okay.
Na bahati mbaya nikaambiwa nifuate masharti ya madaktari kwa sababu ya kampeni sikufuata, ukavunjika mara ya pili. Na baadaye nikadondoka na helikopta ukavunjika mara ya tatu.
Hey, mkono huo huo.
Ndio maana bado huo huo.
Tunatamani sisi pale kutoka sasa, tumeona ulivyoingia. Wewe ni mwanasiasa tangu day one, manake tangu ujana wako kuanzia tano mpaka mnaingia CCM mpaka ukatoka ukaendelea na Chadema.
Ndio.
Tunataka utupitishe kwenye safari ya kutoka Chadema. Ulitoka, ulitolewa, na kama ulitoka kwa nini? Sisi hatujui.
Unazungumzia mwaka 2015.
Sawa.
Maana ndiko nilikotoka Chadema.
Ndio.
Lakini sikutoka Chadema kwenda mahali. Mimi niliondoka Chadema, nikaondoka kabisa katika siasa. Niliondoka kabisa, sikuenda mahali pengine popote.
Kwa sababu gani?
Niliondoka kwa sababu falsafa ya siasa kwanza lazima uijue. Falsafa ya siasa ni kwamba chama cha siasa ni kundi la watu wenye mawazo yanayofanana. Na kwa mtu mwaminifu, mwadilifu, mwanasheria kama mimi, nilijua kabisa kwamba kama dakika ile ambapo mawazo yangu na ya wenzangu yanapopishana, niwaachie wenzangu wabaki wale wenye mawazo yanayofanana, ili mimi nisiwe kikwazo wao kufikia yale mawazo ya awali. Kwa mimi nikaondoka, ndio maana nikahama kabisa hata na nchi, nikatoka nikaenda Canada kama mtakumbuka. Kwa hiyo mimi sikugombana na mtu wala sikutaja, nilieleza Watanzania nikawaaga, ila kitu kimoja tu nikawaambia principle iliyonifanya niondoke ni nini. Nikasema kwa kuwa tumekuwa tukipiga vita rushwa miaka yote tangu nimeingia bungeni, muda wote wakati ule nikiwa mwanasiasa tumepiga vita rushwa. Sasa siwezi tena baada ya kumleta mtu ambaye mimi nimemtangaza ni mla rushwa, siwezi tena kuendelea na nyie yale ambayo nimesema ni mawazo kutofautiana. Kwa kutokea pale mimi nikawabakiza, nikawaacha wao waendelee, wale wote wenye mawazo yanayofanana.
Asante, tutakwenda kwenye habari alafu tutarejea.